Shule unaishia tu kuambiwa huyu haonekani shule, amesha abscond, tumemfuta.
Mm.
Isiishie kumfuta, tunataka hiyo listi on weekly basis iandaliwe.
Mhm.
Hawa wametoweka, wametoweka, ameenda wapi?
Mhm.
Apewe nani? Apewe afisa maendeleo ya jamii, apewe na afisa ustawi wa jamii, warudi huku washirikiane na hawa wanaharakati, wakasake huyu mtoto aliandikishwa kutoka kwa mzee gani, kwa mama gani, nyumba ipi, twende tukamtafute. Tukikuta kule ametoroka, usitueleze kwamba ametoroka, utuambie alipotoroka nyumbani kwako humuoni na alikuwa yuko dei, ulienda polisi kuchukua PF3. Kama mtoto alikuwa anakwenda shule, anarudi nyumbani, humuoni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne humuoni, shuleni na wenyewe hawamuoni, na wewe huku muoni, utoi taarifa, wewe umesaidia kumtorosha kama ilivyotokea Shinyanga DC.
Mm.
Mtoto akatoroka nyumbani, haonekani, shuleni haonekani, katoroshewa Katavi, halmashauri ya Tanganyika.
Kuna ni kurekebishe, umezungumzia kwamba umeenda polisi kuchukua PF3 ni RB, yeah, naam.
RB, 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 sorry. Nimesema kwamba mzazi ukiona mtoto wako huwa anakuja nyumbani, hajaja siku ya kwanza, ya pili, umekaa kimya tu, ya tatu, unatakiwa utoe taarifa.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwanza siku ya kwanza tu mtoto wako humuoni, inakuwa vipi na huwa anarudi akitoka shule?
Mm.
Ina maana lazima tutengeneze mfumo utakaotupa taarifa za shuleni, nini kimeendelea, watoto wangapi wametoweka wa kike.
Mhm. Mm. Naam.
Immediately mfumo wa ustawi na maendeleo udake hiyo taarifa.
Mhm.
Ukisha daka utumie sasa hii mifumo ya SMAUJATA, sijui Girls Guide, sijui wazee, sijui wanawake, sijui nini, sijui kamati, ili tumfikie kwenye familia.
Mm. Mm.
Kama hayupo mzazi utuambie alipokuwa hayupo ulichukua hatua gani?
Sawa sawa.
RB lete. Kama huna RB, wewe na wewe ndio umechangia kumpa nauli na kumtorosha, utawajibika tena.
Mm. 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 Akaenda kule wa mbali huko.
Huku Shinyanga huku huku na Tabora huku ndio shughuli kubwa inaendelea huku.
Mm. Mm.
Tutawekeza nguvu kubwa ili watoto hizi shule walizojengewa wapate haki ya kusoma kama ilivyokusudiwa.
Mhm. Sawa, muda si rafiki, nafikiri Nyaungu atakuja kuuliza maswali machache kabla tujaenda kusikiza idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle.
Sawa.
Kuna tatizo la hizi imani za kishirikina katika jamii nyingi, watu kupigiwa ramli chonganishi. Kwa mfano hapa juzi pia mkoani Mwanza, katika mwisho wa mwezi huu hapa polisi mkoani Mwanza waliripoti kwamba wanamshikilia Zawadi Masaga mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mahaha kwa tuhuma za kumfukia mtoto wake mchanga akiwa hai ili apate mali. Lakini matukio haya si mara ya kwanza. Vikongwe katika baadhi ya maeneo wanauawa kwa tuhuma za kwamba ni ushirikina. Baadhi pia watu wanakwenda kulawiti na hata kulala na watoto wao, na wengine kwenda kuzini na wajukuu zao wakiamini kwamba watafuta fedha. Lakini wengine pia wanafanya mambo haya haya ya kishirikina wakiamini kwamba kumkata mtu ambaye ni mlemavu wa ngozi kwamba utapata labda fedha, utafanya jambo ambalo si kweli. Imani za kishirikina, Wizara ya Mambo ya Ndani mmejipanga vipi kukabiliana na hizi imani za kishirikina? Na umesema kwamba katika SMAUJATA pia kuna baadhi ya watu ambao pia wanahusika na masuala ya tiba asili. Mnawapa elimu gani na mmejipanga kiasi gani kuweza kudhibiti vitendo hivi vya imani potofu na imani za kishirikina ambazo zinaathiri mwendo mzima wa ustawi wa jamii katika taifa letu katika baadhi ya maeneo?
Asante sana. Tiba zote asili, wale watoa tiba asili wana baraza lao la tiba asili liko chini ya Wizara ya Afya, wanatakiwa wasajiliwe.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Watu wote ambao hawajasajiliwa hao ni matapeli, hawajulikani.
Mhm.
Wakishasajiliwa wanapewa elimu, vigezo vinawaruhusu kuingia kule.
Mhm.
Sasa sisi kama wizara hii iliyoundwa, hata hayo yanatuhusu kupitia maafisa maendeleo, maafisa ustawi na hawa vikundi vyote tunavyovianzisha, tutamwaga mkeka wa waliosajiliwa ili huko wanakoishi hawa wanaharakati waiambie jamii hawa ndio waliosajiliwa.
Mm. Mhm.
Wewe ukijipeleka kwa mtu mwingine akakwambia hizo habari, wewe unakwenda kutapeliwa.
Mm.
Lakini na wewe unayetoa hizo huduma, mara tusikie lambalamba sijui.